أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا على زل.
Faya ayuha al-aba wa ya ayuha al-ikhwa, fata'alu ma'i wa atuni sam'akum wa atuni asma'a qulubikum qabla asma'a adhanikum litarau ma hadatha fi masiratihi sallallahu alayhi wasallama fi al-Isra'i wal Mi'raj hadithan jalala. Walau annani la atakallamu an al-Isra'i wal Mi'raj wa innama atakallamu an asbab al-Isra'i wal Mi'raj. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sala zetu kumswalia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake, muwe pamoja na mimi na muniazime masikilizi yenu ya nyoyo zenu, muniazime masikilizi yenu ya nyoyo zenu kabla ya masikilizi ya masikio yenu. Kwa haya ambayo kwamba nitakayozungumza kwenye Israi na Mi'raji, pamoja kwamba siku hii ya leo sizungumzi Israi na Mi'raji, naizungumza sababu za Israi na Mi'raji. Limadha usriya wa limadha urija, kwa nini mtume apelekwa Isra na kwa nini mtume apelekwa Mi'raj? Al-Isra'u mu'jiza ardhiya, Isra ni miujiza ya nchi kavu. Wal Mi'raj mu'jiza samawiya, na Mi'raji ni miujiza ya angani. Wal hadithu waqi'un yaqina, matokeo yalikuwa ni ya uhakika ya Isra na Mi'raj. Ala hiyo Isra na Mi'raji, sababu ya kutokezea huwa amul huzni, ilikuwa ni ule mwaka unaoitwa mwaka wa huzuni. Kwa nini kuitwa mwaka wa huzuni? Kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuondokewa na ammi yake Abu Talib. Mtume kuondokewa na kipenzi chake Sayyidatuna Khadija. Fa Sayyidatuna Khadija zawjatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Fa Sayyidatuna Khadija zawjatul Mustafa Muhammadur Rasulullah. Ar-ruknu ad-dakhili, hii ilikuwa ni nguzo ya ndani, alladhi, ambayo kana yartakinu alayhi alhabibu Muhammad, nguzo hii alikuwa akitegemea nayo Mtume Muhammad. Wa hiya Khadija, naye ni mwana Khadija. Sayyidatuna Khadija awwalu mraa, ndiye mwanamke wa kwanza nazala alwahyu fi baitiha, wahyi uliokuwa ukiteremka kwenye nyumba yake mama yetu Khadija. Sayyidatuna Khadija awwalu man istaqbalat anwarullah, ndiye kiumbe Kiumbe cha kwanza, ndiye mwanamke wa kwanza, nuru iliyozagaa katika nyumba yake. Sayyidatuna Khadija, Allah, Sayyidatuna Khadija, Allah, Allah, Allah sallama ala Khadija. Mwenyezi Mungu alileta salamu kumpelekea salamu hizi especially za Bibi Khadija. Khadija alipopewa salamu hizi na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia Bwana Jibrili huyu hapa, anaambia tu kuwa salamu hizi zipeleke kwa Bibi Khadija, salamu zenyewe zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalat sayyidatuna Khadija, Bibi Khadija akarejesha salamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalat ummuna al-awwal, akasema mama yetu wa kwanza, Allahu salam wa minhu salam wa ilayhi yarji'u salam. Subhana Allahu salam, Mwenyezi Mungu mwenyewe ni assalam, wa minhu salam, salamu zatoka kwake zikaja kwangu, wa ilayhi yarji'u salam, na salamu zarudi kwake. Ufasaha wa lugha ya hali ya juu aliyoitumia mama yetu Sayyidatuna Khadija. Waqala al-Habibu Muhammad wa Jibril wa Jibril wa Jibril yusallimu alayk. Baada ya salamu kupokeza Mwenyezi Mungu na Bwana Jibrili pia naye akamkua. Waqalat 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 wa ala Jibril assalam. Ya ummul mu'minin, mama yetu Zawjatul Mukhtar, bibi ya mtume wetu Muhammad, madha aqulu laki, nikwambie nini? Nikwambie nini kwenye Ijumaa hii ya leo? Ikawa ndio sababu kwako wewe kukapatikana Isra na Miraj. Aqulu laki, nakwambia mama yetu, bushraki sayyidatu nisa, bushraki alu rasul, alu rasuli jami'uhum abnaki, anti sharifatu wal munifatu allati fi suhiha mutahafatu nusaki, anti al-azima, anti al-azima nazlatan wa makanatan wa jalala jallat anil idraki, lamma badat fi burjiha ash-shamsu ad-duha wa taballajat bijamaliha aynaki, badarti min duni an-nisa'i bibai'a nafat al-hubala wallata wal-ishraki, wa khatabt fi dhaka al-maqami Muhammada wa tabarra'at fi arshihi yumnaki. Fahunaka awha Allahu jalla jalaluhu linabiyihi wa amarahu an yaghshaki, fatakhallaqat min bainikum khairun nisa wa tabasharat biqudumiha al-amlaki. Fahadhihi hiya ummuna Khadija. Huyu ndiye mama yetu Khadija. Tuje Kwa kuondokewa na ammi yake vile vile. Ammi yake Abu Talib aliyekuwa mtetezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kuondokewa na mwana Khadija, kwa kuondokewa na mama yetu wa kwanza, kwa kuondokewa na ammi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita juu ili kumliwaza tashrifan wa takriman ala alhabibi Muhammad, ili kupandishwa daraja kwa Mtume Muhammad. Ammi yake lamma raha ma'a arrahilin, alipoondoka ulimwenguni Abu Talib, wa kana Quraish yaqulu lilhabibi Muhammad, Makureishi sasa wamepata uwanda, wamepata nafasi, wakimwambia mata ammuk, mama ammi yako ashaondoka, ma alaika min shay, huna lolote utakalolifanya sasa. Nafalu bika ma nuhibbu wa ma nashau kaifa nasha, tutakufanya vile tunavyotaka sasa. Walamma waqat alayhi al-ardu bima rahabat fi Makkah, ile ardhi ya Makka ilipombana, akaona afadhali niondoke. Watawajjaha alhabibu Muhammad tilqaa Taif, akaenda zake Taif lidawa linashri risalati rabbi, aende apeleke ujumbe wa Mwenyezi Mungu Taif, laalla hunaka man yu'minu bihi, huenda akawa atapatikanwa yule ambaye atakayemwamini. Akamchukua mtoto wake wa kumlea Bwana Zaid bin Harith, kipenzi chake. Falamma wasala, walipoingia Taif, wadaa ila lislami, na akaanza kuwalingania walioko Taif juu ya Uislamu, kuwapa nuru ya Uislamu. A'radu, moja kwa moja wote wakapa mgongo, wakakataa. Waqama wahidun minhum, akasimama mmoja katika wao, waqala ya Muhammad law ra'aynaka mu'allaqan bi astar al-Ka'ba wa taqsimu bi annaka rasulullah ma saddaqnak. Angalia ujeuri, bali kwa majeuri ya hali ya juu kabisa, wafidhuli. Bwana Muhammad, leo kwamba uko kwenye ile Al-Kaaba, umeangatika juu kwa juu kwenye Al-Kaaba na ukatuambia kwa kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kama hatuwezi kukuamini. Famal jaza, famal jaza, famal jaza. Sasa malipo ni nini? Arudi ende zake au afanye vipi? Wa kana aljazau ramyan bilhijara, wakakusanya mabarobaro watumwa na mabarobaro vijana katika miongoni mwa vijana wa Taif, wakaanza kumtupia mawe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayaqulu Sayyiduna Zaid min shiddati alhijara, Bwana Zaid asema yale mawe namna yalivyokuwa yakiteremka kwetu sisi, wa kaanna fawqana awraqa shajara, utaona kama ni majani makavu ya mti yanatuangukia. Bwana Zaid bin Harith akashindwa kuyazuia yale mawe, yakawa yanamwingia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mawe yale yakampasua Mtume uso wake, damu ikamiminika kwenye kichwa chake, damu ikateremka kwenye kifua chake, ikaenda damu ikateremka ikateremka mpaka kwenye viatu vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Zaid bin Harith akawa yualia, na kilio kile alikuwa hajilili yeye, alikuwa akilia kumsikitikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akazungusha uso wa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipozungusha uso kumwangalia Mtume, adumuu tasilu min ainaihi midraran wa mikthara, na akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama matozi yamiminika ndia mbili mbili. Wadumuu rasul falaisa biamri lhayyin, na wakati ndugu zangu tunapomuona Mtume yuwalia, matozi yake sio usahali, huwa matozi mazito. Ahbaba Rasulillah, indama tasma asma alhabibi Muhammad, wakati utakaposikia jina la Mtume Muhammad likitajwa na hali ndiyo hii, madha tash'uru fi qalbik, madha tash'uru fi qalbik, waonaje kwenye moyo wako? Waona vipi kwenye moyo wako ikiwa hali ya Mtume aliyofanywa ndiyo hii? Indama tasma asma alhabibi Muhammad, wakati utakaposikia jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama linapotajwa, madha yafalu fi qalbika, moyo wako huwa ukifanya nini? Indama tasma asma alhabibi Muhammad, wakati utakaposikia jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama linapotajwa, madha tuhissu fi qalbika, kwenye moyo wako wahisi nini? Ikiwa tukianzia kwenye mihrabu hapa kwenye kibla mpaka chooni, twahisi vipi nyoyo zetu juu ya mtume wetu Muhammad? Ahbab alhabibi Muhammad, lau kana alhabibu Muhammadun amamaka, leo kwamba mtume yuko mbele yako, leo kwamba mtume hivi sasa yuko mbele yako, wewe na wewe na wewe na wewe na mimi, leo kwamba mtume yuko mbele zetu, madha takulu, watasema nini? Nuhibbuka ya Rasulullah, nuhibbuka ya Rasulullah, mtume tukupenda. Nuhibbuka ya Rasulullah liannaka allamtana alislama, mtume tukupenda wewe umetufundisha huu Uislamu. Leo kama hukutufundisha Ijumaa hii hatungelikuwa hapo hapa. Tumekuja kwa ajili ya mafundisho yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio tukusanyikana sali kama hii. Ulimwengu mzima leo walikusanyikana kila pahali, tuko kama sisi tuliopo hapa kwa ajili ya mahaba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuhibbuka ya Rasulullah liannaka allamtana kulla khairin wa saada, umetufundisha kila lililo zuri ili tufaulu kwenye ulimwengu huu, ili tufufuliwe na wewe chini ya bendera yako. Nuhibbuka ya Rasulullah lianna hubbaka dinun, Mtume tukupenda, mapenzi yako ni dini, kukupenda wewe ni dini. Faman habbak, yoyote atakayekupenda wewe ya Rasulullah, wattabaka, na akakufuata, a'azzahu Allah, Mwenyezi Mungu anamuinua. Yoyote mapenzi yake yakawa yako mbele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amemweka mbele Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na Mwenyezi Mungu na yeye atakuinua, atakuweka mbele. Nuhibbuka ya Rasulullah liannaka tahammalta kulla almashaqqi watta'bi liajlina. Mtume Muhammad, tukupenda wewe, umechukua kila sampuli ya taabu, kila sampuli ya mashaka Kwa ajili yetu sisi, likai nasada wa nartaha, ili tuwe yale tabu zako mashaka yako sisi tuwe ni wenye kupumzika kwa ila taabu umetukua wewe, ili tukija sisi tuwe wenye kupumzika. Nuhibbuka ya Rasulullah, Mtume tukupenda. Wa kaifa la, wa kaifa la, wa kaifa la nuhibbuka, wa kaifa la nuhibbuka, wa kaifa la nuhibbuka, kwa nini tusikupende? Wa rabbuna yaqulu lana, na Mola wetu anatuambia sisi juu yako wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini tusikupende? Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nurul absari wa dhiyaiha. Admi salata ala alhabibi Muhammad faqabuluha hatman biduni taraddudi a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadi. Ruhi bihubbika fi dhiyai tahimu washauqu minni fi hawaka adhimu walqalbu masrurun bidhikri Muhammadi wa fi dhikrihi nurun wa fihi naimu. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amewajilia mtume kutokamana na nafsi zenu nyinyi wenyewe. Azizun alayhi ma anittum, subhana, azizun alayhi ma anittum, linampa taabu yeye lile linalotupa taabu sisi, ndio mashaka yote na taabu zote amechukua yeye. Azizun alayhi ma anittum, lile linalotupa taabu sisi ndilo linalompa taabu yeye. Harisun alaikum, tena anapupa mtume kwetu sisi, hataki kwetu sisi hata mmoja amuone yuko katika eneo la moto. Kila mmoja atakamuone amefufuliwa chini ya bendera yake, na huku akiondoka amefuatana na yeye aende mpaka katika Jannatul Firdaus al-Ala. Ya Rabbi nas'aluka an tahshurana tahta rayati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa nas'aluka ya Rabbi an tudhillana fi dhillika yawma la dhilla illa dhilluk. Bilmu'minina, kiumbe huyu mtume wetu huyu kwetu sisi raufun rahimun. Man arrauf ya ahbab alhabibi Muhammad? Man arrauf wa man arrahim? Arrauf huwa Allah, arrahim huwa Allah. Ametukua majina mawili haya amempa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akawa yeye kwetu sisi bilmu'minina raufur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikri al-hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwa as-sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana lil-awwabina ghafura.